Karibu sana, karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi. Na kuletea mada inayosema wanawake wengi wanaboa, lakini hawajui kwamba wanawaboa wanaume walionao kitandani. Nimepata message kutokea Kenya, namba 254 zinaanzia na 254. Huyu dada nilimtumia video mwaka jana. Leo jioni ya leo, sawa, sasa hivi ni usiku saa 3. Jioni ya leo kanitumia message kwenye WhatsApp akiniambia, "Dokta, mafundisho yako sio ya kawaida. Nimenunuliwa gari aina ya Mercedes G Class. G Class." Sasa mimi hilo gari nilikuwa sijawahi kulisikia. Nikamuuliza kijana wangu, kijana wangu kidogo anapenda mambo ya magari. Nilipomueleza kusema Mercedes G Class hiyo ni gari ya milioni 400. Ni gari ya milioni 400. Huyu dada ana kazi nzuri, lakini amekutana na mwanamke na mwanaume ambaye amempa show ambayo sio ya kawaida, kiasi ambacho mwanaume amechanganyikiwa. Na kuchanganyikiwa huku kunasababisha huyu dada ajisikie kwamba amezawadiwa kitu kikubwa sana, lakini vile vile amerudi kutoa shukrani. Sasa hii ni shuhuda ambayo inaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wanawake wanaboa kitandani, lakini hawajui na hawajaambiwa na hawataambiwa. Utashtuka tu kwa sababu mwanaume ameanza kuchepuka, lakini hali hiyo haipaswi kuwa hivyo. Sasa huu ni shuhuda kutokea Kenya. Kuna ushuhuda mbalimbali. Kuna ushuhuda kutoka Oman. Dada ambaye aliagizia video kutoka kwangu amefanya naye mapenzi na huyu ni mfanyabiashara, kila mwezi lazima aende Oman, Uarabuni huko, kila mwezi lazima aende. Amekutana na show tofauti. Huyu kibosile mfanyabiashara anatoa hela kwa huyu mwanamke kama kichaa. Sasa ni shuhuda chache. Kuna shuhuda nyingine za muda mrefu. Daktari ambaye aliachwa kipindi kile ugonjwa wa COVID unaingia. Nawa. Sasa chuo kimefungwa. Sasa huyu daktari ni mwanamke, alikuwa anasomea udaktari KCMC. Akaona mawasiliano na mpenzi wake ambaye ni injinia yuko Tabora yamekatika, yamekuwa poa sana, yamepoa sana. Sasa chuo kilivyofungwa kutokana na ugonjwa wa COVID, akaamua amsurprise mwanaume aingie bila taarifa. Kufika pale akakuta yuko na mwanamke mwingine. Injinia akamwambia yule dada mwanamke mwingine ambaye amepata shule kutoka kwenye kliniki hii ya afya ya mapenzi, akamwambia kalala chumba kingine, huyu nitashughulika naye mimi. Daktari kaachwa. Huyu dada, yaani ni story nyingi. Kwa hiyo mwanamke anapaswa ajue kwamba mwanaume ana maeneo muhimu sana ambayo yana miisho mingi ya mishipa fahamu, ajue jinsi ya kumsisimua mwanaume. Sasa mwanaume unafanya naye mapenzi, anafika kileleni, hapigi hata, hakuna hata miguno, hakuna hata mikelele. Ni kwamba umeshindwa kutengeneza mrundikano mkubwa wa hisia ndani yake. Unapofahamu kwamba mwanaume ana maeneo 14, kila eneo lina ufundi wake na mbwembwe zake na madoido yake, ni kwamba kwa kadri unavyoendelea kuchezea maeneo mengi unatengeneza mrundikano mkubwa sana wa hisia ndani yake. Kwa hiyo anapofika kileleni lazima atapiga kelele. Kama dada mmoja ambaye aliagizia video kutoka kwangu vile vile alikuwa anashuhudia. Sasa huyu dada alikuwa anachepuka, yuko ndani ya ndoa lakini alikuwa anachepuka. Lakini akamwona mwanaume anapokuwa anafika kileleni mpaka miguu inatetemeka. Akafikiria labda ni kawaida yake. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hivi mbona wewe ukifika kileleni mpaka miguu kama vile unakata roho? Mwanaume akamwambia, katika umri wangu wa miaka 46 hii hali sijawahi kukutana nayo, nimeikuta kwako. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ilivyo tofauti ladha aliyokuwa anaipata mpaka anafanya ajifanya kama vile kama anafanya kama vile anataka kukata roho. Kwa hiyo mwanamke lazima ujue kwamba mwanaume anahitaji ladha ya tofauti na ile ambayo anakutana nayo kutoka kwa wanawake wengine. Hili ni jambo la msingi sana. Na sio hilo peke yake, ni kwamba kitu cha kwanza ambacho kinamuondolea mwanaume stress haraka sana ni tendo la ndoa. Hii imefanyiwa kitafiti kabisa. Kitu cha kwanza chenye uwezo mkubwa wa kumuondolea mwanaume stress ni tendo la ndoa. Sasa wewe mwanaume anapoishia goli moja unashindwa kumsaidia anzishe goli la pili, manake anakuwa hajamaliza hamu yake ya tendo la ndoa. Inaitwa sexual energy. Kwa hiyo inaitwa nishati ya tendo la ndoa, kwa Kiingereza inaitwa sexual energy. Kwa hiyo mwanaume anaishia goli moja anakuwa hajamaliza hamu yake. Sasa wewe usiyejua maeneo hayo 14 jinsi ya kumtekenya tekenya mpaka kaweza kusimamisha mara ya pili, ya tatu au ya nne, manake unaboa. Na kama unaboa, huwezi ukapewa zawadi ya Mercedes G Class. Huwezi ukapewa zawadi, utapewa adhabu. Badala ya kupewa zawadi utapewa adhabu kwa kuchepuka.
Mwanaume anaanza kuchepuka. Kwa hiyo dada wa Kenya amepewa zawadi hiyo ya Mercedes G class kwa sababu amekutwa na kitu ambacho wanawake wengine wamekosa. Sasa hebu fikiria, mwanaume anayeweza kununua gari ya milioni 400, maana yake ana uwezo wa kupata mwanamke yote yule. Unaona? Ana uwezo wa kupata mwanamke yote yule kwa hela alizo nazo. Lakini amekutana na kitu tofauti, amekutana na ladha tofauti, lazima aonyeshe heshima kwamba no, nimezunguka sana lakini kwako nimefika. Sawa, nimezunguka sana lakini kwako nimefika, sitaki tena. Sasa huyu mwanamke kutoka Kenya ananiambiaje? Mwanaume amekuwa na wivu kiasi ambacho nikitoka kazini yuko mlangoni. Anasema kila ninapofunga ofisi, ana muda wa kufunga ofisi, anajua. Anasema yuko mlangoni. Ana wivu kupita kiasi. Sasa haya yanaweza kuwa ya kwako. Agizia video hizo, video maalum kabisa. Zinakuja na mafundisho muhimu sana ya jinsi ya kumnogesha mwanaume mpaka anakuwa mpole kama bata. Ushaona bata kang'ata mtu? Hallelujah. Bye bye.